Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye channel yetu ya Fresh Music. Bwana, siku ya leo sina mambo mengi zaidi kama nilivyosema hapo kwenye description. Title inasema ni namna gani kuseti reverb yako katika mtindo wa kisasa na katika professional. Yani kwanza ni kufuata BPM, reverb ifuate na BPM kucalculate. In short, hisabati itahusika hapa, au sio wanangu? Sasa bwana, sauti niliyokuwa nayo hii hapa, hebu isikie bila reverb. Let me turn off reverb yangu ambayo ni hii hapa, na delay pia. Let me turn off, afu play nisikie, uisikie.
Najua mapenzi siyo pesa, ikikosa na pungua, hivyo silali mwenzako, najituma kusaka, nahofia sana wa uzuri wako.
We bwana, hapo ni bila reverb. Nikwambia leo nakuelekeza iko tu hii nyimbo jinsi nilivyo mix yote nitakuja kukuonesha. Bwana, cha kwanza kabisa kuna njia mbili. Njia ziko mbili. Bwana, reverb yangu niliyotumia ni Valhalla, hii hapa. Valhalla. Hii ndio reverb niliyotumia, naona eh? Na preset niliyoitumia na preset ambayo ni mwenyewe nilishaifanyaga. Let me show you where is my preset, this one. This one. Do you see? Umeiona eh? Sasa bwana, hii hapa tumeiweka hapa ilipo, kila kitu kipo default. Yani hata hizi zote sio na mahesabu. Sasa nikuelekeze bwana, delay tuna calculate kwa kutumia BPM. Hii nyimbo imepigwa katika tempo ya 89. Cha kufanya, njia ya kwanza kabisa ni kutumia calculator ya kawaida kabisa umumu. Calculator, kuja na search zako calculator. Hii hapa imekuja hapa. Bwana, nakukumbusha tena vifaa vya music hizi plug zote zimetengenezwa katika mfumo wa unasema millisecond zile, yani zimetengenezwa katika F6. Sijui kama unielewa, F6. Sasa cha kufanya ambayo F6 naweza kusema F60. Yes, ningesema F60 ndo tunaelewana zaidi, F60. Sasa cha kufanya sasa ukiwa unaanza kucalculate, cha kwanza kabisa unaanza kutafuta kwa njia hii hapa. Tunaanza na kutafuta, tunataka ukipata hapa ni EDK ambayo ni reverb time na pre-delay. Unaona eh? Hii pre-delay ni MS, lakini DK au reverb time ni S. Sawa sawa eh? Kama umetazama, twende sasa nikuoneshe. Haya, nini yetu ni hii hapa, una clear hii nini hii calculator yetu. Sasa tunaanza kwamba tunaandika F60, F60, hii ni F60 kama unavyoiona, unaigawanya kwa BPM au tempo ya hiyo beat au hiyo nyimbo, maana nyimbo inafuata beat, si ndio jamani? Kwa hiyo beat yetu itakuwa na tempo tofauti tofauti, inaangalia nilipiga wapi. Ila mimi hii nyimbo nilipiga kwenye 89, kwa hiyo nitaandika gawanya kwa 89. Sawa sawa. Ukipiga sawa sawa inakuja hii hapa. Umeona kwa 1 2 3. Sawa sawa. Bwana, hii hapa yenyewe, hii hapa ndo tumepata. Kwa hiyo sasa nataka cha kwanza kabisa nianze kutafuta, tuseme nianze kutafuta nini? Nianze kutafuta kwanza pre-delay. Kwa hiyo kwa kuwa unataka upate pre-delay, hizi digital baada ya nukta hizi za mbele hapa tatu inabidi ziwe mbili. Ili ziwe mbili inabidi tugawanye, au sio jamani? Kwa hiyo tunagawanya kwa 2, 337 gawanya tena kwa 2, 168 gawanya tena kwa 2, 84. Umeiona eh? Tukigawanya tena hapo itashuka tena, si ndio? Kwa hiyo sasa tunaichukua 84 ambayo tayari ishapata digital mbili ambazo mimi zinanitosha, na copy na kuja huko kwenye hii reverb yangu sasa, naifungua, naenda hapa kwenye pre-delay na paste. Kwa hiyo tayari inakuwa 84 ambayo ni hii hapa nukta mbili sita. Sawa sawa, ambayo ndio hii nukta mbili. Kwa kweli ni sita, nyuma kuna tano, ndio imekuwa saba. Tunakuja kutafuta DK, yani reverb time. Yes. Sasa kwa kuwa hii huku digital inabidi ziwe mbili, kwa hiyo hii inabidi digital za mbele ziwe tatu. Sasa inabidi tuzidishe mara mbili, 168. Naona imekuja tayari 168. Kwa hiyo tunachokifanya hii 168 tuna copy.
Unaweza ukazidisha tena kupata ya mbele zaidi, lakini mimi naomba nianze na hii pekee. Tuna copy. Tunaenda hapa tuna paste. Kabla hujabonyeza enter, unakuja kwenye hii ya mbele unaweka nukta. Si umenielewa nilichokifanya hapo? Inakuwa 1.68. Kap. Umeiona eh? Kwa hiyo tumechukua hizi digital za mbele hizi hapa. Yaani kuanzia hapa 168 tukaweka nukta hapa. Kwa hiyo inakuwa 1.68. Ni njia moja ambayo mimi napenda sana kuitumia. Baada ya hapo sasa twende tukaisikize reverb ikiwa tunaiweka sasa katika hii nyimbo, ikiwa mwanzo hakuna. Sasa naenda kuiweka. Naiwasha reverb yangu, sikiliza.
Najua mapenzi siyo pesa, ikikosa na pungua, hivyo silali mwenzako, najituma kusaka.
Umesikia sasa baada ya kuiweka hiyo reverb ladha iliyopatikana na zewe nikiwa naiongeza kuirudisha na vitu kama hivyo. Napenda sana reverb yangu hiyo katika 15. Kwa hii Valhalla mara nyingi nikicheza na 15 huwa najisikia raha sana, lakini naangalika na aina ya nyimbo. Kuna baadhi ya nyimbo inahitaji reverb za kutosha, vitu kama hivyo. Hiyo ni katika swala zima la reverb na naamini tumeelewana. Bwana, sijaishia hapo, kumbuka nyimbo itahitaji delay. Kwa delay situmiani nguvu sana. Bwana, natumiaga Valhalla delay, lakini mara nyingi sana pia natumiaga delay ya Wave ambayo ni H delay. Bwana, H delay yenyewe uzuri wake haina mambo mengi na yenyewe tu inasoma direct hapa. Umeiona hii 89 ambayo ni inasoma BPM moja kwa moja. Ukienda hapa BPM host, unaona eh? Kwa cha kufanya mimi hapa waga napenda kuweka 1 ya 4, alafu baada ya kuweka 1 ya 4 ninachokifanya nakata QR na QR. Yes, baada ya hapo hapa mimi naikaga tu 20 au 15. 20 au 15. Mimi napendaga hivyo, afu hii naikata kidogo kupata ile ladha kama sauti isiwe ile natural sawa na ile, yani sauti ambayo itakuwa inatoka kwenye delay isiwe sawa na main kidogo, katika kwamba iwe ni high sana au iwe na low katika hizi kuzikata, maana hii huku ni high pass, hii ni low pass. Kwa hiyo alafu analog inaweka off. Twende tukasikilize ikiwa na hii delay ambayo nimeiweka sasa hivi. Sasa jamani, twende tukasikilize, sikilize vibe ya nyimbo yetu hapa ikiwa na reverb bila delay.
Najua mapenzi siyo pesa, ikikosa na pungua, hivyo silali mwenzako, najituma kusaka, nahofia sana wa uzuri wako ndo
Sawa, sasa naiwasha delay. Delay hapo nimeiwasha, eti delay tuweke hata 20. Eti tusikilize ikiwa na delay ikiwa na reverb na delay ikiwa katika mahesabu maalum inakuwaje. Twende tusikize.
Najua mapenzi siyo pesa, ikikosa na pungua, hivyo silali mwenzako, najituma kusaka, nahofia sana wa uzuri wako ndo nanitesa mwenzako, pale napokuwa sina pesa, hivyo silali mwenzako.
Yes, baada ya hapo kinachofuata ni wewe kufanya makadirio sasa ya delay yako isikike sana au isisikike, reverb japo delay sio mzuri isikike sana katika main vocal kama hiyo muziki unavyo flow, na reverb pia baadhi ya nyimbo haifai sana kusikika. Bana, baada hapo nakuwa nimekuelekeza vizuri tu kuhusiana na swala zima la delay pamoja na reverb. Bwana, leo sijakuwa na mambo mengi zaidi ya delay pamoja na reverb. Kama unavyoona nimetumia Valhalla Vintage pamoja na H delay. Bwana, hii nyimbo imeshatoka na hii nyimbo bwana ipo katika digital platform zote. Bwana, nyimbo inaitwa Habiti. Nyimbo kaimba Head Boy. Head Boy bwana yupo na Bright Killer. Hebu sikiliza chorus. Baada hapo bwana, next time nitakuja kuelekeza namna gani nilifanya mixing hii ngoma. Chao.
Baby,
I love you, baby, nakupenda we, nipo kwako.
Bwana, sina maneno mengi. Next time nitakuja kuonyesha namna gani nilifanya hii mix na ikakamilika, na ukaenda uende ukaisikilize nyimbo bwana, Audiomack, Boomplay, Spotify ipo, Apple Music, Shazam, YouTube, popote utapotaka hii nyimbo ipo. Kwa hiyo nenda kaisikilize the way inavyo sound, nini nilikimalizia baada hapo, maana kuna vitu pia nilimalizia baada hapo. Alafu ukirudi utakuja kunipa matokeo tofauti tofauti. Nenda kafanya nilichokuelekeza mimi bwana. Bwana, mimi wananiita Prince Shibo, Shibo the Prince, na hii ni Fresh Music, unaweza kuniita Genius Mix bwana, jina hilo litakuwa tamu zaidi bwana. Kwa masomo mengine usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Pia hebu waambie wana bwana kuna Fresh Music, huku ndo mambo yanapatikana. Kama kuna plug yoyote, iwe ya mixing, iwe ya kupiga beat, kama kuna program yoyote pia unaitaka ya kurekodi au ya kuandaa beat, yani iwe FL, iwe Cubase, namba yoyote ile 14, 15. Maana hii ni Cubase namba 14 ndio mimi natumia. Kwa hiyo hivyo wanangu, yani iwe chao, au sio? Next time.